Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote faraja ya mtoto huipata kwenye unyayo wa mama yake au kwenye unyayo wa mzazi wake. Hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kuwa na mzazi ukamheshimu, ukamsikiliza. Utapata yote yaliyopo duniani mpaka akhera. Nasema haya kwa uchungu, najua amezungumza Dida, kazungumza kafiwa na mama yake, Lulu kafiwa na mama yake, na wengi hawana wazazi, lakini bado still Wema mimi nipo. Chochote kile mzazi anachokizungumza, mtoto shati umsikilize mzazi. Naomba mnisikilize, wengi mko kama vile wayuwayu, naomba mtulie. Nazungumza hasa na watoto wa kike. Naomba mheshimu wazazi wenu, na mzazi anapokuambia neno jaribu kukaa chini ukamsikiliza. Mzazi akiondoka baadaye utakuja kuregret, hakuna yoyote atakayekwambia kwamba acha hivi, fanya hivi. Mimi leo nimeyafanya haya, nyinyi mmetunza pesa, mmetunza pesa, lakini mimi nimemtunza kanga. Nilikuja hapa kwake nikaomba kanga, akanipa mtandio. Nikaomba kanga akanipa mtandio.
Ni gari.
Nimemnunulia kanga chungu nzima, sijui zinakwenda wapi. Leo nimerudia tena na bado nitamletea tena ili ajue heshima ya mtoto wa kike ni kanga, sio manguo nguo yenu hayo.
Tawaua. Mtu maiki mzee.
Sina kikubwa cha kumpa zaidi ya kauli njema, zaidi ya kumwelekeza, zaidi ya kumwambia usifanye 1 2 3. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hana mzazi, mzazi wa kiume hayupo, nimebaki mimi. Heshima ya mama au heshima ya mzazi. Nyanyuka, njoo. Heshima ya mzazi, lazima umrespect mama yako. Una boyfriend, huna haja ya kumpeleka popote, njoo ujiintroduce. Njoo mweleze mama yako, nina mchumba, nina bwana, nina senso. Sio mnakuja kujiintroduce mbele ya halaiki. Mimi sintopenda asilani.
Barua.
Nilikwambia mnamtaka Wema, njooni hapa, mnaniadhiri. Na kakaangu huyu amekuja kutoka mbali, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika.
Ngoja ngoja mnione, ngoja mnione. Naitwa Ngedere. Ngedere nickname. Naitwa wa mwisho Jombini.
Nataka simu.